Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Simba mabingwa mara mbili mfululizo katika Ligi Kuu Tanzania Bara wameweza kuingia katika historia nyingine ya soka barani Afrika na nje ya Afrika kwa jumla baada ya kuanza kuzungumzwa na vyombo mbalimbali vikubwa vya soka nchini na kuweza kuwekwa katika kitabu kizuri cha kile ambacho kinatajwa. Rais wa Shirikisho la Soka Duniani FIFA ameipongeza Simba kwa kutoa ubingwa wa Ligi Kuu Bara msimu huu, lakini pia ikiwa ni katika hatua nyingine inayofikiwa kuanzia kile ambacho kimetajwa, lakini kuelekea katika hatua mbalimbali za mchezo wa kimataifa baada ya kuweza kufika katika hatua robo finali kutolewa na TP Mazembe kule Kongo, ambako ilikuwa ni mchezo ambao ulikuwa ukitazamwa na mamia na maelfu ya watu duniani na klabu za Simba kuelekea hapa Tanzania. Tanzania Football Federation ambako imepokea affiliated to FIFA, CAF and CECAFA, ambako imepokelewa taarifa hii kutokea kule FIFA. Rais wa Shirikisho la Mpira Duniani wa Miguu Duniani FIFA Gianni Infantino ametuma salamu za pongezi wa klabu ya Simba kwa kutoa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Infantino ametuma salamu zao za pongezi kupitia kwa rais wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF Wallace Karia. Katika salamu hizo, Infantino amesema amefurahishwa na kusikia Simba Sports Club wamevikwa taji la ubingwa wa Ligi Kuu 2018-2019 ikiwa ni mara ya pili mfululizo, jambo ambalo ni la kupongezwa. Amesema kuwa hayo ni majibu ya jitihada na juhudi ambazo ameomba salamu hizo zifikishwe kwa wachezaji, kocha, uongozi, benchi la ufundi, madaktari pamoja na mashabiki, wa kuwataka waendelee kufanya udhubutu na hamasa mbalimbali kwenye michezo ambayo amekuwa akicheza, hasa michezo ya kimataifa, lakini pia Ligi Kuu Tanzania Bara, ikiwa ni katika kuendeleza soka hapa nchini kwetu Tanzania. Lakini Infantino kwa niaba ya jamii ya mpira wa kimataifa ameshukuru Simba na TFF kwa kuwasaidia kusambaza ujumbe chanya wa mpira wa miguu ambao unajumuisha watu wote, ambako pia akimaliza salamu zake rais wa TFF kupitia kwa rais wa TFF Infantino amesema inatarajiwa watakutana kwenye kongamano la 69 la FIFA itakalofanyika Paris, ambako ni kitu ambacho kinasubiriwa kwa hamu, ambako TFF pia wataalikwa katika hili. Na barua hii ambayo imesainiwa Clifford Ndimbo, afisa mtendaji wa mawasiliano TFF, Mei 29, 2019. Hii ni taarifa kutoka Shirikisho la Soka Duniani FIFA, ambako ni moja kati ya vitu ambavyo vimesababisha kuweza kuchukua hatamu kwenye soka letu la Tanzania, ikiwa ni pamoja na kupongezwa na rais wa Shirikisho la Soka Duniani ama ulimwenguni kote Gianni Infantino kwa Simba Sports Club. Hongera Simba Sports Club kwa kuweza kutoa kombe mara ya pili mfululizo, ikiwa ni mara 20 kuweza kuliweka kambani ama kuliweka kibindoni kombe hilo la Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia katika michuano mbalimbali ya kimataifa ambako kumekuwa na uwezo mkubwa zaidi kuweza kuonyesha kwa kiasi gani ambavyo mmeanza kupambana na kuonyesha uwezo mkubwa katika soka la Tanzania na mengine mbali mbali. Mimi naitwa Kevin Novati, natokea hapa Dream Online TV, na sisi kama Dream Online TV tunaipongeza Simba Sports Club kwa kiwango kikubwa cha kuweza walichokionyesha katika msimu huu, pamoja na kuweza pia kutoa ubingwa huo mara ya pili mfululizo, tukiungana na shirikisho la soka ulimwenguni pamoja na hapa Tanzania kupitia kwa rais wake shirikisho hilo la dunia mpira hapa, ambako ameweza kuipongeza kwa kutoa ubingwa wa Ligi Kuu msimu huu ikiwa ni mara ya pili mfululizo. Kumbuka taarifa zote hizi zinawafikia, hakuna taarifa ambazo zinaendelea kubakia nchini kwetu, zote zinasambana kufikia kunako shirikisho hilo. Na kumbuka kwamba watakutana TFF pia wataalikwa katika masuala hayo katika mkutano wa 69 wa soka ambako utafanyika kule Paris, na mengine mbalimbali yataendelea kuchukua nafasi kama ambavyo imeada. Asante sana kwa yote ambayo ameendelea kuchukua nafasi ulimwenguni kote. Tunakuletea pamoja kwa ukaribu zaidi na kukufahamisha kuhusiana na taarifa zetu zote zinazochukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Kisha unaacha maoni yako, baada ya hapo unakuwa ni sehemu ya familia ya Dream Online TV. Kisha lakini una subscribe channel yetu kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe. Baada ya hapo unakuwa ni sehemu ya familia ya Dream Online TV inayopokea taarifa kote ulimwenguni bila wasiwasi wa aina yoyote ile. Asante na nikutakie wakati ulio mwema.